Husitiri makosa yote.
Kuchukiana uondokeshe fitina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Nakwambia kama tunaweza kuwa na moyo wa kupendana sisi kwa sisi. Upende yule jirani huko kwenu ushago, yule ulisikia ni mchawi na hukumpata akiroga, lakini ulisikia wazazi wenu, ulisikia majirani wakimuita mchawi, na wewe ukaanza kusimama na kusema fulani ni mchawi. Na hakuna siku Yesu akasimama mbele yako ghafla hivi akuulize, Mama Kamwaki, fulani ni mchawi aje? Hebu nielezee mama. Hauwezi mueleza. Utaanza kumwambia nilipata wakisema ni mchawi kabla wakati wa zamani, lakini wewe hujui uchawi wake. Lakini kila siku hata ukiwaangalia familia unawachukia tu bure. Mungu anasema kama tutapendana, fitina hazitakuwa karibu na sisi. Kama tutakuwa na upendo sisi kwa sisi. Hebu tuanzieni hapa. Mimi sitakwambia tuanzie nyumbani kwenu. Tuanzie hapa kanisani, uichukue uipeleke nyumbani. Yesu asifiwe. Tuanze kupendana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo methali, ukiwa katika hiyo methali umenisomea, nisomee 18 mstari wa 5.
Kukubali uso wake asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni.
Usije ukakubali uso wa mtu ambaye si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mnawajua. Na inawezekana kuwa wewe ndiye si mzuri. Inawezekana kuwa ni wewe. Mungu kuna watu ambaye hataki kanisani, waongo. Mtu muongo. Mtu muongo kabisa. Akiambia pasta nitalete kiti, hatalete. Akikupigia simu akwambie, mwambie dada, nilikuwa na chama na ninaomba kama unaweza ni support hiyo wiki inakuja. Ama pasta aseme tuko na harambee hapa kanisani, kila mtu aandikishe, uone anaandikisha, hatalete. Na mimi nataka niwaambie hivi nyinyi. Kuna siku nilikuwa na mzee mmoja kanisani. Tukisema tuandikishe vitu za kesha, alikuwa anasimama hapa mbele anaambia shama, kama kuna kitu kingine mnaweza chukua, chukueni, lakini vitu zote za kesha niacheni mimi. Nitakuja nazo Thursday ama Friday masaa ya jioni, ama nitumie pasta ama yule anarokota pesa anunue vitu za kesha. Nakwambia mara ya kwanza tulikutana saa 4 nikiwa kwa madhabahu naomba, nikasikia dada fulani akiniambia, mtu wa Mungu, hata maziwa moja, hata mkate, hata majani ya 20 bob, hakuna kitu imefika hapa. Akasema yule ndugu apigiwe simu. Akapigiwa. Kaambia yule dada, ambia pasta, ninakumbuka ni mambo imeenda hivi tu, lakini hiyo ingine nitaleta. Mtu muongo. Bwana Yesu.